Basi asante sana Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Asante sana basi wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako nyamani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Nikimaanisha kwamba maeneo mengine amani hiyo hakuna. Na kikubwa ambacho kwa nakizungumzia mwanzoni kabisa, kama mnakumbuka, niliwaambia kwamba mambo mengi sana duniani yameshikiliwa na Wayahudi. Mambo mengi sana ambayo nayaona ni mazuri ama ni mabaya, lakini yameshikiliwa na Wayahudi. Mambo mengi sana duniani yako chini ya Wayahudi. Na nikawaambia pia siku moja kwamba mpaka mahakama hizi za Umoja wa Kimataifa hizi zinafadhiliwa na Wayahudi kwa kipindi kirefu sana, ili basi kuweza kulinda maslahi ya Wayahudi duniani kote, kama mnakumbuka vizuri. Na pia vile vile mtakumbuka kwamba ICC, International Court of Criminal, mahakama inayojihusisha inayodeal na wahalifu wa kivita duniani. Mahakama hii pia kwa asilimia kubwa inafadhiliwa na Wayahudi, ama tuseme Wazayuni. Wazayuni wao huwa hawana dini. Wazayuni wao huwa wana malengo yao tofauti kabisa, ila ni Wayahudi ambao wapo kinyume ama tofauti na mambo ya kiimani, wana malengo yao makubwa tofauti mengine mengine huko. Hawa ni Wazayuni. Na hata mahakama ya ICJ, International Court of Justice, mahakama ambayo Afrika Kusini ameenda kuwashtaki Wayahudi. Yaani Afrika Kusini amejitoa kafara. Afrika Kusini ameamua kwenda yeye mwenyewe kuwashtaki Wayahudi kwa sababu ya kwa kitendo cha Wayahudi kuendelea kuua watu wasiokuwa na hatia ndani ya taifa la Israel, kimaisha Gaza. Tumpongeze kidogo Mwafrika Kusini. Mwafrika Kusini amejitahidi sana. Sasa kwa mantiki hiyo tu kwamba unaona wazi kabisa mpaka baadhi ya mataifa yameamua kumpeleka Myahudi mahakamani. Mpaka baadhi ya mataifa yameamua kumpeleka Myahudi mahakamani. Maana ni kwamba mambo bado hayajakaa vizuri. Kuna mifumo ya dunia inabadilika kwa kasi sana. Kuna baadhi ya mazoea ambayo tumekuwa tukiamini yanabadilika kwa kasi sana. Najiuliza mimi, je, kweli Afrika Kusini huyu ni yeye Afrika Kusini ambaye ameipeleka Israeli mahakamani, ama yako mataifa mengine nyuma ya Afrika Kusini ambao wameamua kukaa nyuma Afrika Kusini kwenda kuishtaki Israeli, au ni basi tu Afrika Kusini wamejitambua, hawajakengeuka, wamejisikia huruma, wajisikia uchungu kwa kitendo ambacho Myahudi anakifanya dhidi ya watu wasiokuwa na hatia ndani ya Gaza. Sasa hatujajua hapo shida ni nini. Lakini kama hiyo haitoshi, ifahamike tu ya kwamba hizi mahakama hizi kuna muda zinakuwa kama vile zinakengeuka, kuna muda zinakuwa ziko sawa. Tunafahamu uhusiano wa Afrika Kusini na Marekani kwa kipindi kirefu umekufa kabisa. Tunafahamu umekufa kwa kipindi kirefu. Marekani alisitisha uhusiano wake na Afrika Kusini, alisitisha misaada, alisitisha mambo mengi sana Afrika Kusini kwa miaka 20 mpaka sasa. Ndio maana niliwaambia siku juzi hapa, Wahuthi wa Yemen wanaungwa mkono in indirect way or in indirect way. Wahuthi wa Yemen wanaungwa mkono na mataifa ya BRICS. Mataifa ya BRICS ndiyo ambayo inawasupport na kuwaunga mkono Wahuthi wa Yemen. Niliwahi kuwaambia kwamba duniani kuna vita. Kuna vita kati ya mashariki, kuna vita kati ya mashariki na magharibi. Usikae kimichongo michongo. Usikae kama vile hujui mambo. Kuna vita mashariki na watu wa magharibi. Mashariki yuko Urusi, yuko Irani, yuko China. Hiyo ni mashariki mwa dunia. Korea Kaskazini, mashariki mwa dunia. Na mataifa mengine ambayo yameamua kujitoa kafara. Magharibi mwa dunia yuko Marekani na Umoja wa Ulaya. Waafrika waondoe. Waafrika waaminiki sana. Waafrika waondoe kabisa, wajulikane wako upande gani, wako huku ama wako wao. Waafrika wako, yani unaweza yani hawatabiriki, Mwafrika atabiriki. Anaweza kaamka anavyotaka wewe yeye. Japo tunafahamu kwenye mkutano wa Bandung Conference wa mwaka 1955 na mwaka 1960 Waafrika walianzisha kitu kinaitwa NAM, Non-Aligned Movement, kwamba Waafrika hawatajihusisha, hawatakuwa upande wowote ule katika mgogoro wowote ule unaomhusu Marekani na Urusi. Waafrika walishakula kiapo miaka mingi sana, miaka mingi sana. Sasa kifupi ni kwamba Afrika Kusini ni rafiki wa karibu wa Urusi. Afrika Kusini ni rafiki wa karibu wa Irani. Kwa sasa Afrika Kusini yuko China, yuko upande wa mashariki mwa dunia. Kwa unavyoona Afrika Kusini anachukua juhudi mbalimbali za kuishtaki Israel, kuipeleka mahakamani, ni juhudi zile zile ambazo pia amezitumia Vladimir Putin katika Umoja wa Kimataifa. Lakini pia vivyo hivyo fahamu ya kwamba Umoja wa Kimataifa umepitisha azimio la kuwataka wazee wakazi wa Yemen kuacha mara moja kushambulia nini meli vita, ama kushambulia meli vita, meli ambazo zinakatiza katika Bahari Nyekundu, sababu Wahuthi wa Yemen wamekuwa wakishambulia meli ambazo zinakatiza katika Bahari Nyekundu ambazo zimesheheni bidhaa tofauti tofauti, sababu njia pekee ya meli za mizigo ni kupita na Bahari Nyekundu. Bahari Nyekundu ni sehemu ambayo wamiliki wake ni watu wa Yemen. Maana ni kwamba Wahuthi wa Yemen ambao wako madarakani, na Wahuthi wa Yemen wanasema kwamba walianza kuishambulia Israeli kwanza, baadaye wakaanza kushambulia meli ambazo zina uhusiano na Israeli. Sasa hivi Wahuthi wa Yemen, meli yoyote ile kubwa ambayo itakatiza katika ukanda wa Bahari Nyekundu, hiyo meli imekula kwake. Kuvimba, kuvimbiana, kuvimba macho, wameamua kumalizana. Acha manyang'au basi waendelee kumalizana. Natamani sana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Kwa hiyo Afrika Kusini yuko upande wa mashariki, ndio maana wanachukua hatua hizo, yuko upande wa mashariki. Umeona Irani pia amechukua hatua kadha wa kadha kuwasimamia, kuwapigania watu wa Yemen. Lakini pia vile Irani huyo huyo ndio mfadhili mkubwa wa Hamas. Lakini pia Urusi vile vile amekuwa na kauli kadha wa kadha ya kutaka uhuru wa Palestina. Kwa hiyo ni vita vya mashariki, magharibi na mashariki. Kwa hiyo bado ni mvutano kati ya Marekani na Umoja wa Ulaya wakivutana na upande wa mashariki, nikimaanisha China, Urusi na Irani. Yaani chokochoko zimekuwa nyingi, Wao kwa wao wanavutana. So ukijiuliza nani Afrika Kusini amepata wapi ujasiri Afrika Kusini wa kuweza kuipeleka Israeli katika mahakama ya ICJ? Lakini je, vile vile fahamu kwamba katika kesi hiyo Afrika Kusini yeye kama yeye ananufaika na nini? Lakini angalau hata hivyo, baada ya Afrika Kusini kuipeleka ICJ, kuipeleka Israeli katika mahakama ya ICJ, kuwashtaki Israeli katika mahakama ya ICJ, maana ni kwamba Wayahudi wamesema hivi ya kwamba Waafrika tunafahamu ni watumwa. Kauli ambayo wamezungumza Wayahudi kwamba tunafahamu Waafrika wamekuwa watumwa kwa miaka mingi, Waafrika ni watumwa, Waafrika ni nyani tu, Waafrika wamezoea kutumika, kutumwa tumwa. Kauli hiyo wameitoa Wayahudi. Ndio ujiulize sasa, ni nani ambaye amemtuma Afrika Kusini kwenda kuishtaki Israeli? Maana kwamba wako watu hapa nyuma wamemtuma Afrika Kusini kwenda kuishtaki Israeli ICJ, mahakama ambazo zilianzishwa mwaka 1947 mpaka 48 mahususi kwa ajili ya kudhibiti wahalifu wa kivita baada ya kujifunza kutoka kwa Benito Mussolini na Adolf Hitler na Adolf Eichmann. Nani yuko nyuma ya Afrika Kusini? Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo kama hatupo, ila tulikuwepo kotokako. Ni amani, amani kama mbinguni. Amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio hakuna. Kuvimba, kuvimbiana, kuvimba macho, basi wameamua kumalizana. Mimi ni nani leo Mpoki Buya Kamina Mwandagasya? Natamani sana vita vingeisha jana, lakini sina namna. Usitafute vita wakati wa amani na usitafute amani wakati wa vita, kwa sababu utapigwa kipigo cha mbwa koko. Asanteni sana.